Kabla ya tarehe 13 kuna mwananchi mmoja kwa jina la Serafina Joakim Mrema wa umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Naibili, kata ya Biriri, wilaya inayoongoza wilaya ya Siha. Yeye mwananchi huyu inasemekana akili yake kidogo haiko sawa, alikuwa na ukichaa kidogo. Kwa alikwenda kwa jirani yake mmoja akavamia ng'ombe na kumkatakata mapanga. Lakini baadaye tena akaona haitoshi, akarudi tena. Aliporudi alichofanya ilikuwa ni kwenda kuchukua mguu wa yule ng'ombe alimuua kabisa. Akamkata ule mguu akauchukua, akaenda akamchoma nyama, akafanya nyama choma kidogo, basi akajifaidisha alivyofanya. Kwa hiyo wenye mali walimuona, kila walimuogopa, maana alikuwa amekuja na silaha, mapanga hayo, akamkata yule ng'ombe. Kwa hiyo akapiga mayowe. Majirani baadaye sasa wakaja. Walivyokuja, nikisema majirani namaanisha sasa wananchi wenye hasira. Kwa hiyo wakamfuata huyo, maana wanamjua. Wakamfuata huyo mwananchi anaitwa Serafina Joakim Mrema, na wakaenda wakamzuru na kufanikiwa kumuua. Baada ya kumuua, jeshi la polisi likapata taarifa kupitia uongozi wa serikali kama kuna mauaji yametokea kutokana na wananchi wenye hasira kali. Kama kawaida, jeshi la polisi liliamua kuchukua hatua, na hatua yenyewe ni kuhakikisha kwamba sheria haichukuliwi mkononi. Kwa hiyo jeshi la polisi likaanza kufanya msako wa wananchi ambao walihusika kumuua yule Serafina Joakim Mrema. Wakafanikiwa kukamata watu 6 ambao wako ndani. Mtu wa saba sasa ndio imeleta taharuki iliyopo kwenye mitandao. Kwenda kwa mtu wa saba, jeshi la polisi wakawa wamefuatana na mwenyekiti wa kijiji cha Naibili na afisa mtendaji wa kijiji cha Naibili. Walikwenda wakagonga mlango na walikuwa wanajua yupo kutokana na majirani, lakini yule mtuhumiwa ambaye kwa jina nimekuwa nao mengi kichwani, anaitwa Pancras Shirima. Pancras Shirima miaka 42 wamemkadiria hivyo, hatuna uhakika sana umri wake, lakini amezidi miaka 40. Pancras Shirima wakawa wanagonga, hataki kujibu. Mwenyekiti na mtendaji wakajitambulisha, bwana, tumekuja sisi tuko jeshi la polisi, ni mahojiano, kuna jambo limetokea, polisi wanakuhitaji uende kwenye mahojiano. Hakutoa ushirikiano. Alichofanya akatoka ghafla, akafungua mlango. Alipotoka alitoka na silaha aina, kwenye mitandao naona ameandika kitu chenye ncha kali, ni panga. Toka na upanga. Alichofanya moja kwa moja akaenda akampiga kichwani. Picha zake nazo nitawapatia. Akampiga kichwani askari polisi mwenye umri wa miaka 32. Ni askari wa kikosi cha upelelezi mwenye makosa ya jinai, mwenye cheo cha koplo, anajulikana kwa jina la Wilfred. La pili yake bado siweza kulipata. Umri wake ni miaka 32. Kwa hiyo akampiga hapa, alipompiga akarudi tena ndani. Kurudi ndani, polisi walikuwa nao silaha, lakini najua huwa hatua ya kudhuru kwa kuua huwa ni ya mwisho kabisa, na itakuwa ilikuwa la haraka sana. Pia panga akarudi ndani akafunga mlango tena. Polisi wakawa kwenye taharuki, hawakutegemea ile issue ingekuwa vile. Kwa hiyo ukipiga risasi kuna familia, unaweza kuua na watoto na mke, kwa hiyo hawakuweza kufanya chochote. Sasa tunafanyaje, tunamtoaje huyu? Kwa hiyo wakapiga bomu la machozi. Nataja bomu, kuna wengine ndio imeleta maneno mengi, bomu la kuunguza nyumba ni bomu la machozi ambayo kwenye matukio ya kisiasa huwa yanapigwa kila siku na hakuna wananchi wanaokufa kwa mabomu yale. Sasa bomu lile likapigwa na nia yake, si kiutaalamu walipigaje, mimi sio mpigaji wa bomu yale, lakini nia ilikuwa kutengeneza moshi ambao utamfanya yule bwana atoke njiani, kwa sababu nyumba yake ni ya kawaida, ina udongo udongo hivi. Kwa hiyo inaonekana aliamua kutumia mbinu. Mbinu aliyotumia, wanasema mle ndani walikuta jiko la mafuta ya taa kama liliwashwa hivi. Naona aliamua labda kuchoma, maana hatujaweza kumhoji, maana amekimbia. Na ikaleta kuungua sasa kwa baadhi ya vitu vya sebuleni pale. Na moto ulipowaka vile, yule bwana ndio akachomoka sasa mle ndani. Huyu ambaye anaitwa Pancras Shirima akatoka mbio, atoka mbio. Polisi wakutaka kupiga risasi, maana unajua kuna polisi wakuta mabalaa haya, unapiga risasi kuja kujielezea, kwa sababu wanaopiga risasi kujeruhi polisi kawaida Pia kuna kitu tunaitwa lazima akawajibike. Lazima akawajibike na ajieleze vizuri. Sasa ukiwa ujieleza vizuri unaweza kuta ulifanya kwa nia njema, lakini ukajikuta polisi mwenyewe katika matatizo. Kwa hiyo wanakuwa waangalifu sana kabla ya kuchukua hatua ya kupiga risasi. Kwa hiyo wakaamua kumfukuza, lakini alitoka mbio, hajaweza kupatikana mpaka dakika hii. Na walipiga bomu jingine tena labda kumtawanyisha, lakini hakuweza kupatikana. Sasa baada ya pale, of course, yule askari sasa Corporal Wilfred alichukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ambayo ameruhusiwa nadhani jana. Na hili tukio sasa la kushambuliana hivi lilitokea tarehe 13 mwezi huu wa 9. Nadhani 13 14 ndio nani? Sema ni 13 kwenye mauaji ya yule nani ng'ombe na yule Serafina, alafu tarehe 14 ndio ikawa la Corporal Wilfred sasa kujeruhiwa. Na mtuhumiwa Pancras Shirima yeye ameondoka, ametoroka, hajulikani alipo, juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea. Hata sasa hivi ninavyoongea nilikuwa naongea na OCD, bado wanaendelea na upelelezi huo. Lakini tunashukuru jeshi la polisi, jana walifika, IGP wetu Camillus Mongoso Wambura alimtuma mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, kwa kifupi DCI, Commissioner of Police Kingai, na mimi nilikutana na timu hii, walifanya kazi ya upelelezi kujiridhisha. Walikwenda mpaka kwa yule mama ambaye ni mke wa mtuhumiwa, wameongea naye kwa muda mrefu, lakini pia upelelezi ulikuwa unaendelea. Hata wakati nakutana nao wakinipa maelezo hayo, tayari upelelezi ulikuwa unaendelea, na mpaka sasa hivi upelelezi unaendelea kuona hali ikoje. Sasa kilichotokea, imebadilishwa kama vile polisi ndio wameonea, wakati polisi walichokuwa wanafanya kutimiza wajibu wao, kuhakikisha kwamba watu hawajichukulii sheria mkononi. Na huyu ambaye nyumba yake ilitupiwa bomu, watu wanasahau huyu ni muuaji, anatafutwa kwa makosa ya kuua. Lakini pia sasa kosa lingine limeongezeka, amemjeruhi polisi vibaya sana. Picha zake zile huwezi kuangalia mara mbili, lakini nyingine mtakuwa mmeona, kizita nyingine nazo, lakini zinasikitisha sana. Lakini tuhuma zote zimegeuka sasa kwenye vyombo vya habari, zimekwenda kwenye jeshi la polisi, ambao sio sawa, kwa sababu tunawafanya hawa watu sasa wataanza kuwa waoga kutuhudumia kwenye huduma ya kutuweka salama, na wao ndio